Sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Elisha Isaya Deuly, niko jijini Dodoma. Ni mtumishi wa Mungu aliye hai, lakini pia ni nabii wa Bwana katika nyakati hizi ambazo Bwana amenipa au amenifungamanisha katika hizi nyakati. Kwa hiyo leo niko mbele ya uso wako kukuletea ujumbe, habari njema kutoka kwa Yesu Kristo. Natamani kushare na wewe ujumbe ambao Yesu Kristo anatamani hata na wewe usikie au uweze kuupata. Kwa mahali popote ulipo unaweza ukaacha kitu unachofanya, lakini kama uko na mgonjwa au mtu ana shida yoyote ile, unaweza ukawepo naye ukawa unafuatilia hii video. Wakati unaendelea kufuatilia hii video, utaona kuna uzima unaingia ndani yako na ndani ya huyo mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kusoma kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Roho Mtakatifu anataka tujifunze neno hapa siku ya leo. Neno la Bwana linasema kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22, anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wapendwa watu wa Mungu, tunaona kwamba hili neno linazungumza na sisi. Ni kweli watu wengi tunaishi hapa duniani lakini tumeibiwa. Au wewe unaishi hapo ulipo lakini umeibiwa hujui. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa umeibiwa na hujui. Sasa Yesu Kristo anasema na wewe, lakini anatumia kinywa cha mtumishi wake hapa. Anazungumza, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa na kuwekwa katika mashimo. Wewe fikiria, mtu unalala, unaota unafukuzwa na nyoka, unakimbizwa na wanyama na kadhalika na kadhalika, ndoto chafu chafu mbaya mbaya. Sasa uwe na uhakika, kwa maana hiyo wewe unakuwa upo katika miongoni mwa watu ambao wamenaswa au wametekwa katika shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka kwanza niombe kwa ajili ya neno ili niweze kufafanulia zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema katika maisha yetu. Umetupa leo kuyasikia haya maandiko yako matakatifu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Ee Yesu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi tunapokwenda kusikiliza na kuona maandiko na kuyathibitisha. Ukatuponye kila haja za mioyo yetu ambazo tunahitaji, na adui ametuibia baadhi ya vitu ambavyo sisi hatujui na tungetakiwa tuvimiliki. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katikati yetu. Mbele yako e Bwana, kuna wagonjwa unawaona, kuna wengine wana shida, wengine wana matatizo mbalimbali, maisha ni magumu, changamoto za kiuchumi. Mungu, katika jina la Yesu, kwa kupitia neno hili natamani ukawaponye, ukarejeshe mali zao, ukarejeshe uchumi wao na hadhi za kimaisha katika maisha yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi kwa haya tuliyoyasikia kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22, tunaona kwamba Yesu Kristo anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo. Shetani kazi yake yeye ni kunasa na kuiba. Anaiba watu, anaiba binadamu, anawaibia mali zake, anaibia mali za wanadamu, alafu anaziweka kwenye miliki yake, ambayo kwa tafsiri ya kawaida ambayo imezoeleka hata wewe mwenyewe unaijua, tunasema ni kuzimu. Sasa kule kuzimu au huko kuzimu zipo mali zako ambazo adui ameziiba na wewe hujui. Kuna maisha ambayo unayaishi, unayapitia, unakuwa uelewi, unajihoji, unajiuliza kwa nini mimi niko hivi, mbona tu kwenye familia yetu labda tuna mikosi. Hapana, sio mikosi, ila jibu ni kwamba umeibiwa na umenaswa. Kwa hiyo shetani kakunasa, kakuweka kwenye mitego. Lakini leo niko mbele ya uso wako, unanitazama mahali popote ulipo ulimwenguni, basi nikutie moyo, nikutie nguvu. Amini kwamba unavyoisikia sauti, kila kitu ambacho kinakuwa kimeibiwa kwenye maisha yako, iwe ni afya, vyovyote vile ambavyo unavijua ndani yako, chochote chochote, niseme chochote. Nikisema chochote maana yake fikiria hilo tatizo ambalo kwako unaona ni kubwa, linakutesa muda mrefu, basi leo hii Mungu anakwenda kukuponya kupitia maisha ya mtumishi wake unayemuona hapa kwenye runinga yako au kwenye televisheni yako. Kwa wale wa lugha ya Kiingereza au mataifa mengine, natamani Roho Mtakatifu aweze kuwaelewesha hichi kitu. Na ninajua Roho Mtakatifu yeye huwa anahudumia watu kwa namna yake tofauti. Mimi mbele yako nimesimama hapa, kuna wengine wananiona ni mweupe, wengine wananiona ni malaika, wengine wanaona kuna namna vile mtu anafunuliwa anavyomuona. Kwa hiyo natamani hicho kitu unachokiona usidharau. Hebu kishikilie hicho kitu, maana yake ni Mungu anasema na wewe.
Siku ya leo, majira haya leo. Kwa hiyo Isaya 42 mstari 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Sasa tunajua kwamba unafanya biashara, tunajua kwamba una huduma, wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, ni mwalimu, lakini huduma yako unaona haiendi, maisha yako unaona haeleweki, basi jua kabisa upo kwenye gereza. Tunajua mtu akishakuwa kwenye gereza nini kinachokuwa kinaendelea. Gereza maana yake unakuwa tu unazunguka hapo hapo kwenye hicho chumba, kwenye hicho chumba. Sasa yako tofauti ya magereza. Kuna magereza yale ambayo unakuta kwenye milango pale kuna nondo zimesimikwa pale, lakini unakuta mengine hayana hivyo hata vyumba. Kwa hiyo ukishaingizwa humo ndani unakuwa tu ni wewe. Kwa hiyo inawezekana huko kwenye jamii ulikuwa na hadhi fulani au wadhifa fulani, basi kwa sababu umeingizwa gerezani, inawezekanika kwa kusingiziwa kesi fulani. Ukishaingia kule gerezani moja kwa moja, lile jambo lako haliwezi kuendelea mbele kwa sababu umeshawekwa gerezani na unakuwa mawindo na unakuwa mateka tayari. Kwa hiyo leo hii nataka nikueleze mtu wa Mungu, mpendwa wa Bwana, yoyote yule ambaye unanitazama, nataka uamini kwamba leo kama ni familia yako inakusumbua au hauna mtoto au hauna ndoa, vyovyote vile, basi amini leo hii baada ya kusikiliza huu ujumbe kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari 22, leo hii nasimama kama nabii wa Bwana kwenda kutamka. Kwa sababu tukimalizia kusoma hapa mstari wa 23, anasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia haya, atakayesikiliza kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake. Unajua, nataka nikueleze jambo. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia shida na changamoto. Inawezekanika Bwana amekuweka hapo, ameruhusu upite hapo kwenye mawindo na mateka. Kwa nini? Mungu alikuwa anakuambia kwa habari ya maisha yako, fanya hivi wewe ulikuwa ufanyi, fanya hivi ulikuwa ufanyi. Kwa hiyo akaruhusu adui akuweke kwenye umateka ili kwamba ujifunze jambo. Lakini leo hii Mungu ananisemesha moyoni nikutamkie neno kwamba leo unakwenda kutoka, leo unakwenda kufunguliwa, leo unakwenda kuwekwa huru, leo unakwenda kubarikiwa kwa imani. Lakini jambo la msingi ninachotaka nikueleze, unataka kufuatana hizi baraka, lazima kwanza ndani yako uwe na Yesu Kristo, au uwe umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. La si hivyo, hizo baraka zitakujeruhi, lakini tu licha kujeruhi, hizo baraka hautazipata. Utakaa, utasubiri, utaona Mungu kwako ni dikteta. Kwa nini? Kwa sababu hauna tiketi ambayo ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa sharti la kwanza, wewe ambaye unaniangalia, jua kabisa ili uweze kuwa salama, utoke kwenye hivyo vifungo ambavyo unavipitia. Lazima kwanza moyo wako muamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukishamwamini basi kwenye hicho kifungo unatoka. Basi mahali ulipo kwa leo tuishie hapa. Nimetaka nikusalimu kwa neno la Bwana. Amen. Mungu akubariki.